Kutokea jijini Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Kwa siku ya leo kulikuwa kuna video fupi ikimwonyesha mkuu wa wilaya ya Longido Malko Henry Ng'umbi ambaye yeye alikuwa akiongea na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Longido, huku akieleza kwamba serikali ilihusika katika kuwafanya madiwani hao wapite bila kupingwa. Baada ya video hiyo kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii na watu kukosoa na kutoa maoni tofauti tofauti.
Na mimi naomba niwahakikishie, mimi niko very tough. Kama kuna mtu ambaye sio mwoga ni mimi. Wote hapo madiwani mwaka 2020 hayuko diwani aliyepiga kampeni hapa. Wote hapa hayuko diwani aliyepita kupiga kampeni nyumba kwa nyumba hivi na hivi, hakuna. Sasa yale mazingira ya mwaka 2020 sio kwamba yalikuja yenyewe automatically kwa sababu ninyi mlikuwa wagombea bora sana. Ni mazingira ambayo yalikuwa yametengenezwa na serikali, na serikali ndio iliyofanya kazi ile ya wewe kupita bila kupigwa. Na kuna watu mnafahamu kilichotokea huko kwenye mapori huko na sehemu zingine, na mimi nilihusika kwenye majimbo fulani fulani. Hasa mazingira yale ni serikali ndio iliyofanya ile kazi. Diwani, huna ujanja wowote kwenye kata yako ya kwamba utashinda bila serikali. Hakuna. Na sio kujidanganya. Ndio maana sisi sasa hivi tumeshafanya kazi kubwa sana ya kuchakata kwenye kata, vijiji, vitongoji vyote, taarifa zile zote tunazo. Hali ya mambo jinsi hivi tunaendaje?
Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taarifa iliyotolewa na Ikulu Mawasiliano inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Mheshimiwa Malko Henry Ng'umbi, mkuu wa wilaya ya Longido. Watu wengi wanahisi kutenguliwa kwake Malko Ng'umbi kumesababishwa na video hiyo kwa sababu hakuna taarifa yoyote ya ziada inayoelezea sababu ya Mheshimiwa Rais kumtengua katika nafasi hiyo ya ukuu wa wilaya ya Longido. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.